Social Buzz is on point this time around, of course, sehemu inayokupa nafasi ya kuenjoy na zile stori zote ambazo zimemake headlines. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Hii ni The People Station, Clouds TV. Mmoja kati ya wasanii ambao wanaheshima katika muziki huu wa Bongo Flava, miongoni mwao ni pamoja na Linex Sunday Mjeda ambaye amefanikiwa kutengeneza njia zake kwenye muziki huu. Sema Linex kama amekuwa kimya kidogo kwenye game, hatujamsikia ni muda mrefu kidogo najua. Nikaamua kuingia chimbo kumsakua mshikaji wetu yuko wapi Linex. And by the way ametoa shout out kwa mmoja kati ya wasanii chipukizi sasa hivi anaitwa Saltino. Umeona bana, so hebu msikilize kwanza Linex akituambia alikuwa wapi na anafanya kitu gani.
Kukaa kwangu kimya kumechangiwa pia na nimekuwa niko busy na kwenda kurekod album yangu na nyimbo 20. Hizo nyimbo 20 kuna watu wengi ambao nimekuwa nikitaka kurekod nao, kwa bado nafikiri naendelea kuhangaika nao, mimi nimeshafanya, nasubiri verse zao, wako busy. Kwa mfano mzee kama Mzee Mtukuzi, umeelewa, ni mtu ambaye yupo kwenye ratiba ya nini ya album yangu. Kuna watu wengi yani, umeelewa, kuna watu kama kina Nyanda wale wa Brick and Life walikuwa na verse zao pia, ilikuwa inabidi nisubiri niwasubiri ili waweze kuingiza verse yangu kwenye single yangu ambayo ipo pia kwenye album yangu. Kwa hiyo kuna vitu vingi, alafu pia nimeanza maisha mapya, nimekuwa na mtoto, kwa hiyo nakuwa najikeep busy sana muda mwingi kama hivyo, nakuwa na mtoto na nini, bado mdogo unajua. Kwa hiyo siwezi kuwa kama vile ambavyo labda nilikuwa before. Kwa hiyo nilikuwa na sababu nyingi sana za kukaa kimya, kwa sababu album yangu haitakuwa tu album ambayo ni bablish bablish, yani na ngoma fulani bablish bablish.
Miongoni mwa kina dada ambao wamefanikiwa kuswitch alikuwa ni Video Vixen, lakini sasa hivi ni mwanamuziki kwenye game hii ya Bongo Flava. Umeona bana, na anafanya vizuri sana. Anaitwa Amber Lulu. Leo tunaye kwenye Social Buzz, na sasa hivi tunafahamu kwamba Amber Lulu anatoka na mshikaji wa kuitwa Prezzo kutoka kipande fulani cha Kenya, na mapenzi yanazidi kuwa ni moto sana siku hizi. Amber Lulu anatuambia kwa mara ya kwanza alipokutana na Prezzo ni kitu gani ambacho alikipenda kutoka kwake. Msikilize hapa Amber Lulu leo kwenye Social Buzz.
Kwa siku ya kwanza nilivutiwa sana na sauti yake kwa kweli.
Ala, kumbe. Na hivi Amber, ni kisanga gani ambacho wewe huwezi kukisahau kwenye maisha yako?
Nilipomfuata boyfriend wangu siku moja nikaruka ukuta, alafu kumbe yuko ndani. Kumbe hayupo ndani, kasafiri. Kwa mimi naenda pale kwa kujipanga kabisa kwamba leo aisee itakuwa noma. Alafu haijai kutokeaga hivyo, nikaruka hadi ukuta afu ndani nakuta hamna mtu. Kwa hiyo huwaga ilikuwa nikaanza kucheka mwenyewe kwa sababu kitu ambacho nikikumbukaga nachekaga sana. Hicho tu.
Ed Sheeran ametajwa na mtandao wa Billboard kuwa ndio msanii wa kiume aliyeweza kudumu kwenye chati za Billboard Hot 100 kwa wiki 53 akiwa na ngoma mbili ambazo zote zimefanikiwa kushika nafasi za juu kwenye chati hizo, na miongoni mwa ngoma hizo ni pamoja na Shape of You ambayo imemfanya kujitengenezea heshima kubwa sana kwenye muziki duniani, ngoma ambayo ipo kwenye albamu yake ya Divide ambayo aliiachia mwaka jana 2017. Na good news ni kwamba Ed Sheeran amefanikiwa kumvisha pete mchumba wake anaitwa Cherry Seaborn, na pia tunategemea kumuona mshikaji wetu Ed Sheeran akitumbuiza kwenye tuzo za Grammy ambazo zinatarajiwa kufanyika Januari 28 mwaka huu 2018. And by the way, pia mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa announced kwenye kutumbuiza kwenye tuzo za Grammy ni pamoja na Rihanna. So tusikilizia tuone ujazo kamili utakuwaje, au sio? Yeah. Check me out on Instagram natumia JohnJackson_TZ, au unaweza kunicheki kwenye Twitter natumia @msanuaji. Endelea kufuatilia peji zetu za Instagram, Facebook, Twitter na YouTube. Mimi ni msanuaji naitwa John Jackson. Asante kwa kutazama Social Buzz. Endelea kukaa na the number one lifestyle TV, Clouds TV baby.